Ndugu zangu, ifahamike kuwa serikali imejikita kutekeleza mfumo wa anwani za makazi na postikadi nchi nzima kama ambavyo tunafahamu, lengo likiwa ni kuibadilisha Tanzania na kuifanya kuwa ya kidigitali zaidi, ambapo sasa tutakuwa tuna anwani za makazi na postikodi ambayo ni msingi mkubwa sana wa utambuzi wa kila mwananchi. Tumekuwa tukisikia kwenye vyombo vya habari, tumekuwa tukiona mara kadhaa. Zoezi hili ni zoezi ambalo linakwenda kutubadilisha kabisa katika mfumo wa matumizi ya anwani ambao tulikuwa tukiufanya pale awali, ambayo ilikuwa inaonekana kama ya kizamani ama analogi. Sasa tunakwenda kidigitali, ambapo sasa hutakuwa tena una haja ya kumtafuta fulani ukapita unaulizia mtaa kwa mtaa. Utakwenda utajua mtaa ni huu, jina la mtaa, ukipata nyumba namba, unayemtafuta umempata. Utambuzi huu utakwenda kutusaidia sana kwa sababu kila mwananchi sasa ataweza kufahamika pahala alipo, lakini pia serikali itahakikisha kwamba kila mtaa na barabara zinakuwa na jina, lakini pia kila nyumba inakuwa na namba. Haitoturahisishia tu sisi kuweza kufahamiana na kufika kwa urahisi, lakini pia itarahisishia hata serikali kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo wakiwa wana mipango kamili, wanafahamu idadi ya mitaa tulionayo, tunafahamu kwa namba idadi ya nyumba tulizonazo. Mkoa wa Iringa umeshaanza utekelezaji wa maagizo haya ya serikali ambayo tunafahamu yalitolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mpaka sasa mkoa wa Iringa shughuli ambazo tumefanya ni kuwajengea uwezo mabaraza ya madiwani na watendaji wa halmashauri kwa ngazi za vijiji. Utambuzi wa mitaa tumeshafanya barabara kadhaa, lakini pia tumeshaajiri vibarua wa muda kwa ajili ya kuweza kutekeleza kazi hiyo, na kazi ambazo zinaendelea ni utengenezaji wa vibao vya namba na nyumba pamoja na nguzo mbalimbali ambazo zina mabawa zinazoonyesha jina la mtaa kadhaa na jina la mtaa kadhaa.